Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa inna asdaqal kalami kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Kwanza tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia fursa nyingine ya kuweza kuja leo katika muhadhara wa mwisho katika siku ya leo. Tukasema lazima tufanye bidii kabisa, vyombo vitoe sauti nzuri, na sisi wenyewe tujiandae mapema kabisa ili tuweze kuhitimisha mkutano huu kwa njia ambayo ni nzuri kabisa. Na leo kama nilivyoelezwa kwamba mada itakayokuwa hapa mezani tutakuwa tunazungumzia vitabu, na kama nitakavyokuwa mimi ni mwenyekiti, kwanza, jambo la kwanza, mada yetu tuitoe katika njia ambayo ni nzuri kabisa, ili kila anayesikiliza, kwa sababu lengo si kuzungumza tu, lengo ni yale ambayo yanazungumzwa yaende kuwafaa watu wanaosikiliza. Kwa hiyo tukija hapa tutumie lugha nzuri ambayo itakwenda kuwafikia watu kwa njia nzuri, na ukiona nimesimama basi itakuwa unakiuka taratibu ambazo nimeziweka kama mwenyekiti. Kwa hiyo tafadhali sana walimu pande zote mbili tuweze kufikisha mada kwa njia nzuri, maandiko yasomwe bila kuficha chochote. Alafu baada ya hapo nyinyi kazi yenu ni kuamua. Hakuna anayelazimishwa katika dini. Uislamu haumlazimishi mtu katika dini. Kwa hiyo hakuna kitu mambo ya kulazimishana. We mwenyewe una uamuzi wako. Mwenyezi Mungu ndiyo maana ametupatia sisi uhuru wa kuamua tunachotaka, ndiyo kesho tusije tukamlaumu Mwenyezi Mungu. Allah anasema inna hadainahu sabila, Mwenyezi Mungu ndiye anayeongoza njia, kisha akatupa khiari sisi wanadamu, imma shakiran wa imma kafura. Ima uchague njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu wa Muislamu, au uchague njia ya kumkufuru Mwenyezi Mungu uwe kafiri. Hiyo ni jukumu lako. Mungu hakulazimishi. Kwa hiyo na sisi ndo kazi yetu hiyo. Kwa hivyo naomba, kwa sababu nimesikia mada hii watakaoanza kuiwasilisha hapa watakuwa ni ndugu zetu katika kibinadamu wa Kristo. Kwa hiyo mwalimu ambaye atakuwa yuko tayari kwa upande wa Kristo ndiyo atakayekuja kuanza mada hii kwa muda wa dakika 20. Kwa hiyo mwalimu wa Kikristo kwa upande wa Kristo, njoo uchukue nafasi hii, dakika zako 20 ufikishe mada ya leo kati ya Qur'ani na Biblia. Ni kipi kitabu cha nani? Cha Mungu. Hiyo ndiyo mada ambayo nimeelezwa, ndiyo mada itakayokuwa inazungumzwa hapa. Kwa hivyo dakika 20, naona Francis Ndacha kwa upande wa Kristo mwalimu ndiye atakayekuwa anatoa somo. Karibu sana mwalimu.
Aya, asante sana. Ninashukuru kwa nafasi. Ninashukuru kwa nafasi na wale ambao wanaendelea kufuatilia mkutano huu. Naomba niweze kushika hivi vitu vizuri, maana ni kama inatakikana ifugwe na super glue.
Ama iko sawa. Nianze na salamu kwa ndugu zangu katika imani. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi.
Na kwako pia.
Na wale ambao hawajaweza kupata bahati ya kuweza kuamini imani hii ambayo tunayo katika Kristo Yesu, amani ya Mungu iweze kuwa pamoja nanyi. Mada ambayo iko mbele yetu, ni kuhusiana na Biblia na Qur'ani. Kuna vitabu viwili ambao tumekuwa tukitumia kwa muda wa siku 7. Sasa leo tunataka tujue ni kitabu kipi ambacho ni cha Mungu. Maana Mungu hawezi akawa na vitabu viwili ambavyo havielewani. Kuna kimoja ambacho ni cha Mungu na kuna kingine ambacho sio cha Mungu. Katika hoja yangu ya kwanza na challenge ambayo inaweza kutoa kwa Qur'ani ni kwamba Qur'ani walio tafsiri na katika aya ndani yake kumetajwa Biblia, lakini katika Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mahali kumetajwa Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani kwa Biblia haijulikani, lakini Biblia kwenye Qur'ani inajulikana. Na nataka niweze kutoa kwanza ushahidi ya kwamba Biblia kwenye Qur'ani inajulikana. Msomaji,
Ndio.
nisaidie tafsiri ya Al-Muhsin Al-Barwani 29:47 Qur'ani.
Inasema 29:47, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Inasemaje? Ndiyo. Aha. Nini? Hiyo ni Qur'ani, sio mimi. Ni tafsiri ambayo inatumika East and Central Africa, imekubalika na Waislamu kutumika. Ndani yake imetaja Biblia. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye anakataa Biblia, huyo si Muislamu. Huyo si Muislamu, kwa sababu maulama na mashehe wanaokubalika katika Uislamu wametaja Biblia ndani ya Qur'an. Sasa ningetaka niongeze ingine katika 6:20 kitabu cha Qur'ani, hiyo hiyo tafsiri, alafu nisomee kwenye commentary yake. Alafu nilikuwa leo nataka niweze kusomewa na Muislamu. Leo nilikuwa nataka nisomewe na Muislamu, alafu ndugu yangu ambaye ni mzee Simba wa Dawa na yeye aweze kusomewa na Mkristo. Nilitaka hivyo leo kwa sababu ilikuwa nataka hivyo yeye. Msomaji, soma tusikie.
Inasema tuliowapa vitabu vya mbinguni
Inasemaje? Tuliowapa vitabu vya mbinguni Mayahudi na Wakristo.
Mayahudi na Wakristo
Endelea.
wanamjua vyema Muhammad na ukweli wa utume wake.
Ehe.
Kutokana na hivyo vitabu vyao vya Biblia.
Nini? Vitabu vyao vya Biblia. Kwa hivyo kuna watu ambao leo wanasema Biblia ni kitabu, lakini Biblia ni vitabu. Ndani ya Biblia kuna vitabu, sio kitabu, ni vitabu. Kwa hivyo wasomi wa Kiislamu wanajua ya kwamba Biblia ni vitabu, sio kitabu, na wametaja ndani ya Qur'ani, lakini Qur'ani haijatajwa ndani ya Biblia. Kwa sababu gani? Nisaidie Qur'ani 16:125. Hiyo hiyo Qur'ani, tafsiri ya Barwani 16:125 inasemaje?
Inasema waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi,
Nisomee fafanuzi ya hiyo aya.
najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia.
Aha. Unaona? Kwa hivyo kulingana na Qur'ani iliyotafsiriwa na ikakubalika na tunaisoma leo kwenye muhadhara, ni ya kwamba Biblia ilitangulia, kumbe Qur'ani ilikuja nyuma baada ya kuwa Biblia imetangulia.
Na Biblia hiyo ambayo imetangulia imetajwa ndani ya Qur'an. Sasa ningetaka nichukue vitabu vya mashehe ama wazee ama maulamaa ama wasomi wa Kikristo walioandika kitabu kinaitwa Ukristo katika Afrika. Ukristo katika Afrika, ningetaka nisomewe ukurasa wa 46. Soma tusikie, ili tuweze kuelewa Biblia ni nini.
Inasema
Baadaye nitaweza kuzungumzia Qur'ani, kwa nini tunaikataa Qur'ani tuliyo nayo leo kwenye meza. Mungu hana habari nayo wala Mungu haijui. Soma tusikie.
Biblia ni dhahiri
Biblia ni dhahiri.
wala si kitabu kimoja, lakini ni mkusanyiko wa vitabu 66.
Twende. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66. Kwa hivyo elewa hiyo. Biblia sio kitabu, ni vitabu 66 zimekusanywa kwa mfumo wa kitabu kimoja. Kwa hivyo wale wanauliza ati Torati kapewa Musa, Zaburi kapewa Daudi, Injili kapewa Yesu, lakini Biblia akapewa nani? Kwanza jua ya kwamba ni mtu bumbumbu, hajasoma, ni mtu ambaye elimu hana, kwa sababu Biblia ni vitabu 66 ambazo zimekusanywa pamoja. Sasa ni kitu gani kinaweza onyesha ya kwamba Biblia ni tofauti na vitabu vingine na Biblia ni neno la Mungu? Nisaidie ukurasa wa 43.
Inasema kati ya vitabu vyote
Inasemaje? Katika vitabu vyote hata Qur'ani ikiwa ndani,
vinavyodai kuwa ni ufunuo kutoka kwa Mungu
kuna vitabu vingi vinadai, sio Qur'ani peke yake inadai, hata Wahindi wana kitabu chao wanadai ni cha Mungu. Hizo vitabu vyote vinadai ya kuwa ni vitabu vya Mungu.
ni Biblia tu
Ni Biblia peke yake
ambamo unabii wake wote unatimia.
ambao unabii wake unatimia.
Vitabu vingine vyote
Vitabu vingine vyote hata Qur'ani linaanguka.
vinaanguka jaribio hili.
Unaona kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi hakuna unabii ambaye Qur'ani imetoa alafu unabii wake ukatimia, hakuna. Lakini Biblia peke yake inatoa unabii na unabii wake unatimia. Maliza andiko hiyo.
Inasema na vingine hata havitabiri lolote kwa kuogopa
Vingine vitabu havitabiri lolote kwa kuogopa.
utabiri wao usije ukakosa kutimia.
Tupe habari.
Kutimia kwa unabii wa Biblia
Kutimia kwa unabii wa Biblia ni wa umuhimu sana.
ndio muhimu sana. Hii inaonyesha kwamba
Rudia. Rudia.
Biblia ni neno la Mungu.
Ni nini? Hiyo inaonyesha Biblia ni neno la Mungu. Kwa hivyo leo kama mnataka kutushawishi Qur'ani iwe kitabu cha Mungu, ina maana ya kwamba imepewa nabii, na ili nabii akubaliki ya kwamba ni nabii wa Mungu, lazima atoe unabii na unabii wake uweze kutimia. Nisaidie kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 18 21 na 22. Kama nabii hawezi kutoa unabii na unabii wake ukatimia, kitabu chake hakijatoka kwa Mungu. Soma tusikie.
18:22 Kumbukumbu la Torati inasema, atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lote lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana.
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Lisifuate jambo lolote. Kwa hivyo kama nabii hawezi kutoa unabii na unabii wake ukatimia, hilo ni neno ambaye Mungu hajafanyaje?
Hajanena
Kwa hivyo lazima kitabu kinachodaiwa ni cha Mungu, lazima kitoe unabii na unabii wake ufanyeje?
utimie.
Unabii wake utimie. Sasa kwa hivyo Biblia inatoa unabii na unabii wake unatimia. Kwa mfano, hebu nisaidie kitabu cha Marko 12 mstari wake ni wa 36. Inasemaje?
12 Kitabu ni cha Marko.
36. Twende.
Inasema hivi 12:36 inasema, Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Inasemaje? Daudi alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume.
Unaona, Daudi alikuwa ameandika hayo. Bwana wangu uketi mkono wangu wa kuume. Daudi aliandika zamani. Hayo maneno tumesoma kwa Marko ni Yesu anarudia. Hayo maneno yalikuwa yameandikwa wapi? Nisaidie kitabu cha Zaburi 110. Zaburi ya Daudi tuko naye. Lakini kitu ambacho mimi nashangaa ni kwamba Waislamu hawana vitabu vya Mungu. Wanasema wana kitabu kimoja cha Qur'an, vitabu vya Mungu hawana.
Lakini kitabu cha Daudi tunasoma kwenye Biblia kinapatikana. Soma tusikie.
Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume.
Twende. Si unaona maneno hayo Yesu aliyanukuu kutoka kwa kitabu cha Daudi, akayanukuu kwenye kitabu cha Marko kimerudiwa. Kwa hivyo unabii aliyotoa Daudi umetimia kwa wakati wake, Yesu anakuja anarudia. Sasa wale ambaye ni waandishi wa Biblia waliandika kwa njia gani? Walitumika kuandika kwa njia gani? Nisaidie Petero wa pili 1:21. Biblia imeandikwa na manabii takribani 40, na hawa manabii waliongozwa na Roho wa Mungu kuandika. Hawakuandika maneno yao. Manabii na mitume waliongozwa na Mungu kuandika. Soma tusikie.
Inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko,
Mkijua neno hili kwanza, hakuna unabii katika maandiko
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Kwa nini?
Maana unabii haukunenwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena aliyotoka kwa Mungu na Roho Mtakatifu.
Ndiyo. wakiongozwa Unaona, manabii waliongozwa na Roho Mtakatifu wakaandika. Kwa hivyo wale walioandika Biblia ni manabii na mitume, na waliokubalika kuandika na mitume, hao ndio walioandika Biblia. Kwa hivyo hakuna kitabu kwenye Biblia hakijaandikwa na nabii au mtume au aliyekubalika kuandika. Si ati watu ambao waliokotwa hivi hivi tu wakaandika, hapana. Kwa mfano, nisaidie 17:14 kitabu cha Kutoka. Musa ni nabii na Waislamu wote wanakubali Musa ni nabii. Katika Biblia Musa ameandika vitabu vitano, tunaita Tora ama Torati. Vitabu vitano vinaitwa Torati, tuko nazo. Daudi ana kitabu chake ndani ya Biblia kinaitwa Zaburi, tuko nacho. Na Injili ya Yesu tuko naye, na pia tuna nyaraka za mitume. Soma tusikie.
Inasema Bwana inasema hivi.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
andika habari hii katika kitabu.
Andika habari hii katika nini?
Kitabu.
Kwa hivyo Mungu alimuongoza Musa kupitia Roho Mtakatifu, akaandika Torati, historia ya uumbaji. Hata leo Waislamu, kabla ya Mtume Muhammad, historia ya uumbaji imeandikwa. Adamu aliubwaje? Mke wake anaitwaje? Leo Waislamu, Qur'ani ilipokuja ilitumia hiyo hiyo historia ambayo imeandikwa kwa Biblia na Musa, ya kwamba mwanadamu wa kwanza ni Adamu na mke wake anaitwa Hawa. Lakini kwenye Qur'ani hakuna andiko linalosema mke wa Adamu anaitwa Hawa, isipokuwa maneno yaliyoingizwa na watafsiri wa Qur'ani waliosoma Biblia. Bila kusoma Biblia Waislamu hamwezi kujua mke wa Adamu anaitwa Hawa, hamwezi. Biblia ikiwa haiko duniani, mke wa Adamu hamjui jina lake. Hiyo ni challenge moja nimewawekea. Sasa msomaji, tumeona Musa ameambiwa Nisaidie 24:4 kitabu cha Kutoka.
Ndio. Andika.
Alafu sasa niingie nitoe maandiko mawili niingie kwenye Qur'ani. Qur'ani ambayo tuko nayo hapa, hata Muhammad hana habari nayo, kwa sababu walioandika wameiandikia Misri. Unafikiri Muhammad amewahi fika Misri? Hii Qur'ani iko kwa meza hii, imeandikiwa Misri hii. Hii yenye tuko nayo hapa. Na Muhammad hajawahi kanyaga Misri. Alafu uko na Qur'ani ya Misri, nitawaonyesha. Soma msomaji.
Inasema, basi Musa akaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 10.
Ndio. Twende. Kidogo tu, rudia andiko hilo.
Basi Musa akaandika maneno yote ya Bwana.
Ya nani? Kwa hivyo Musa aliambiwa andika, akaandika maneno yote ya nani?
Ya Bwana.
Kwa hivyo Musa ni mwandishi ambaye aliandika maneno ya nani?
Ya Mungu.
Na pia Mungu mwenyewe ni mwandishi, kwa sababu zile amri 10 zenye zilikuwa kwenye bao mbili za mawe ni maandiko ya Mungu kwa kidole chake. Kwa hivyo mwandishi wa kwanza wa Biblia ni Mungu mwenyewe. Alafu baadaye amewapea mitume na manabii waandike akiwaongoza kwa Roho wake. Sasa mimi nauliza leo, hii Qur'ani ambayo iko hapa kwa meza, mwandishi nani na aliyesema aandike nani? Kwa sababu Mtume Muhammad hajawahi kupewa Qur'ani yenye imeandikwa kwenye karatasi. Hajawahi pewa. Mtume Muhammad hajawahi pewa Qur'ani iko kwa karatasi. 6-7. Kitabu kinaitwa Qur'an. Nasikia hata kuna mwingine anasema kabla sijasoma anajua na alafu anakaa Uislamu. Si ungekuwa ushatoka. Sasa unajua na unakaa. Soma tusikie.
6:7.
6:7 Qur'ani.
Na lau tungelikuteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka na wakayaguza maandishi yao kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangalisema haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
Twende. Ni nini? Yaani kwa hivyo aliyepea Muhammad Qur'ani hakumpea Muhammad Qur'ani kwenye karatasi.
Karatasi.
Alisema akimpea Muhammad Qur'ani kwenye karatasi, wale waliokufuru watasema ni nini?
Uchawi.
Kwa hivyo Qur'ani ya Muhammad ikiwa kwenye karatasi ni nini?
Uchawi
Hiyo iko hapo, iko kwa karatasi.
kabisa, hakuna.
Tukisema ni uchawi kuna shida? Si ndio? Si ndio? Ya Muhammad haiko kwa karatasi, iko kwenye karatasi hii ni uchawi hii. Ndio naona kuna watu wanasomewa sijui albadili, wanaharibika akili. Sasa msomaji, tunaenda kuingia mtu mwingine mmoja ambaye nataka niangalie, ambaye ni mwandishi kabisa kabisa wa Biblia.
Ndio.
Nisaidie, kitabu kinaitwa Habakuku 2 mstari wake ni wa pili. Habakuki 2 mstari wake ni wa pili. Biblia waandishi ni manabii na mitume, lakini Qur'ani waandishi wake ni akina nani? Ni nani aliwapea nafasi ruhusa ya kuandika? Waliandika wakiongozwa na nani? Ndio utajua kwamba Qur'ani ni tambani. Soma tusikie.
Habakuki.
Habakuki 2:2, msomaji.
Bwana akanijibu akasema,
Mungu akamwambia Habakuki, iandike njozi.
iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
Wako wengi ambayo wameandika na Mungu amewaambia waandike. Siwezi kutoa wote kwa sababu ya muda. Ninataka niwatolee wachache ambaye mtafanya mkubali Biblia walioandika ni mitume na manabii wakaongozwa na Roho wa Mungu, kinyume na Qur'an. Msomaji, funika Biblia kwanza.
Ndio.
Funika Biblia kwanza. Biblia waandishi wake ni manabii na mitume waliongozwa na nani?
Na Mungu
Na Roho wa Mungu. Na Biblia ni mkusanyiko wa nini?
wa vitabu, Roho wa Mungu.
Na walioandika waliongozwa na nani? Sasa swali, sasa hii Qur'ani ambaye tuko naye ni nani ambaye aliandika? Msomaji nisaidie Qur'ani 7:157. Alafu nichukulie Qur'ani tafsiri ya Makadiani.
7
Unajua Uislamu amegawanyika katika madhehebu. Alafu anasema Uislamu hakuna madhehebu. Mna madhehebu mengi ambaye hamuelewani. Soma tusikie.
Inasema ambaye anamfuata mtume nabii aliyeumi
Ndio. Nani? Wanamfuata mtume nabii aliye umi wala.
asiyejua kusoma kuandika.
Kwa hivyo mtu asikudanganye Muhammad aliandika Qur'ani. Muhammad hajui kusoma wala kuandika. Kwa hivyo Qur'ani ambaye leo imeandikwa kwenye makaratasi, muandishi sio Muhammad. Hiyo tufuke chapter. Hiyo tufuke chapter. Sasa tunaingia tunasikia ya kwamba anaitwa nabii aliye umi. Ni nini maana ya nabii aliye umi? Ni nabii aliye umi maana yake nini? Tusimamishe muda kwanza mwenyekiti. Unajua ninaona kama unamuongelesha. Sasa msomaji, naomba unisomee hiyo hiyo aya kwenye Qur'ani ya Makadiani 758. 758. Alafu nisomee kwenye commentary yake.
7.
Unajua ujumbe kama huwezi furahia, unauliza muda wangu utaisha saa ngapi? Utameza hivyo hivyo mpaka muda ishi.
Neno hili umi maana yake ni mtu hasa Mwarabu asiye na kitabu kitoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Twende. Kwa hivyo Mtume Muhammad nabii aliye umi na kitabu alicho nacho hakijatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Hakijatoka kwa Mungu. Kama hakijatoka kwa Mungu, ni nani waandishi? Chukua maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 8. Kumbe nimebakisha dakika 2. Dakika zimeenda kwa kama risasi, lakini baadaye kitaeleweka tu. Twende vitu.
Mtu awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Harb bin Umaya, babu yake Bwana Muawiya.
Ni nani? Twende.
Alijifunza kwa watu wa Yemen, na yeye akaja akawafundisha waliotoka katika mji wa Maka.
Maliza.
Wakati mtume alipopata utume, walikuwa watu sita tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
Ndio. Maliza.
Wanne katika hao waliingia katika Uislamu, wakawa ndio waandikaji wai
Twende. Wakawa ndio waandikaji wa hai.
aya za Qur'ani.
Ni nani?
Watu hao walikuwa Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Uthman na Saidina Ali.
Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Uthmani. Kwa hivyo hawa wanne ndio waandishi wa Qur'ani. Na ni Qur'ani gani tunaongelea? Ile ambayo iko hapa kwa meza ama ingine? Msomaji, nisaidie Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 49. Kwanza tumwangalie mwandishi wa kwanza wa Qur'ani, anaitwa Saidina Abubakar. Soma tumsikie.
Inasema hivi, ukurasa wa 49 inasema, Abubakar anasema, hakika mimi Ninaye shetani.
Inasemaje? Twende. Ni Nini? Kwa hivyo Abubakari mwandishi wa Qur'ani ako na nini?
Shetani.
Lakini walioandika Biblia waliongozwa na nani?
Roho wa Mungu.
Lakini aliandika Qur'ani ako na nini?
Shetani.
Ako na shetani. Nisaidie ukurasa wa 655. Dakika zangu zimeisha.
Ni hiyo mic ya msomaji ndio inapika. Haya. Si unaona akiizima hiyo ndio inapika. Ya msomaji ndio inapika. Ya. Aha. Acha afanye ukarabati. Haya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, unajua kabla sijamkaribisha mwalimu kwa upande wa Kiislamu, Waislamu mmesikia hizo hoja ama hamjasikia? Mmezisikia ama hamjasikia? Hii kazi sio rahisi. Hii kazi sio nini? Na hoja zote zilizotolewa hapo, ndugu zangu, mimi naomba mtulie tu, aya zote zilizosomwa, na hivi ndivyo huwa inafanyika. Na huwa mara nyingi haya mambo kama yatafanyika, kama kutakuwa hakuna waalimu, watu wataritadi ama wataritadi? Nawauliza, watu wataritadi ama wataritadi? Sasa nakuomba wewe Muislamu uliyehudhuria hapa kwenye muhadhara huu, nataka umsikilize mwalimu ambaye atapanda hapa. Mimi unajua ni kama kocha. Wachezaji wangu wote hapa niko nao wote hapa, wote wazuri, lakini kuna wengine ni magolkipa wazuri sana, wengine ni mastriker wazuri sana. Sasa mimi ndo najua ninayemchagua nimlete hapa. Naomba wewe umsikilize vizuri sana. Ukiondoka hapa Muislamu, imani yako itakuwa iko sawa sawa. Namkaribisha kijana tu, tena sio kijana tu, kijana aliyesoma na akaielewa dini na anakuja kujibu hizo hoja. Kwa hiyo wewe tulia hapo usikilize. Tena huyu ni mutakharrij, graduate, Sheikh Kasim. Njoo mpige kazi hapa, sisi tunasikiliza tu. Wewe chukua kalamu na karatasi uandike. Hizo hadithi zilizosomwa hapo, hao wamezisoma kwa wale walioandikia ile tafsiri, sio? Sasa tunakusomea kama alivyotamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu tuwafundishe hapa pole pole. Kwa hiyo Sheikh Kasim, uko na dakika 20. Fanya kazi yako.
Shukran mwenyekiti. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na kumtakia rehma na amani mtume wa haki aliyetumwa kwa watu wote, kwanza nawasalimia kwa salamu za Kiislamu iliyofundishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hizi ni salamu za Kiislamu, amani iwe kwenu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, kwa sababu kuwa Muislamu ni bahati, na wasalimia mlivyoambiwa kwenye Biblia 16:16 Warumi.
Inasema 16:16, kitabu ni cha Warumi.
Iseme Unaingilia salamu yetu na unaacha salamu yenu, alafu unaichukua unaifanya ni yenu kabisa tena. Twende.
Inasema hivi, Warumi 16:16, nimefika fasta fasta.
Changamka.
Inasema hivi mwalimu wangu, wapewe salamu kabisa.
Niwape salamu. Naam.
Onyango amsalimia Ndasha.
Aya, Onyango, salamu hizo pokea. Twende.
Geuka kwa Ndasha umsalimie hivi. Salimianeni kwa busu takatifu.
Kwa Sasa hizo ndo salamu zenu, lakini amani iwe kwetu. Assalamu alaikum ni salamu za Kiislamu iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Bas, nikiingia kwenye mada, dakika 20 alizopatiwa Bwana Ndasha, nimekaa hapo kungojea andiko moja kwa Biblia iseme Biblia ni kitabu cha Mungu, ama Mungu aseme mimi nimeteremsha Biblia. Cha ajabu Biblia haijatajwa isipokuwa kitabu cha historia iliyosoma kando.
Kitu ya pili aliyosema, na sijui kama alisema kwa kujua ama Mwenyezi Mungu tu alimsahaulisha, Ndacha anasimama na kusema kwamba Biblia, Qur'ani inajua Biblia, lakini Biblia haijui Qur'ani. Hajui hapo amepatia point Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa na Allah, mjuzi wa kila kitu. Kwa hivyo kama kuna Wakristo duniani zaidi ya bilioni 2 wanaofuata kitabu inaitwa Biblia, Allah ambao ni mjuzi wa kila kitu lazima azungumzie ndani ya kitabu yake na waeleze hawa watu wanafuata njia isiyokuwa ya sawa, wamepotea, muwajue nyinyi Waislamu. Lakini kitabu yenu kwa sababu imeandikwa na baadhi tu ya mapadri waliojifungia, hawawezi wakajua namna ya kuongoza kila kitu. Hiyo ni moja ya upungufu ya Biblia, kwa sababu haijui watu bilioni 2 Waislamu walio duniani. Takbir! Ya pili, Biblia iliyotajwa hapo katika Qur'ani, mbona unasoma aya nusu? Hii aya mbona umeisoma nusu? Sijui wallahi kama hizi vitu wanaifanya kwa sababu ya maslahi ama kuna lengo maalum. 29:47 soma na uisome yote.
Nisome alichokisoma baruani.
Alichokisoma baruani ndo nataka
29 Suratul Ankabut.
kabisa.
Aya ngapi?
Aya yake ni 47.
47 nimefika, inasema na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia
Na namna hivi kwa ajili na wale tuliowapa kitabu cha Biblia akaachia hapo. Kama ingekuwa ni hiyo Biblia wewe unayosoma, sikia maneno nini?
wanaiamini hii Qur'ani.
Mbona wewe uamini? Kwa sababu si hiyo inaongelelewa. Huyu mso mwenye kuandika hapa hivi akielezea ile Biblia unayosema, anaye maana yake maalum ya kuelezea, si anaelezea kwa sababu ndicho kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Inaendelea kusema wasipoamini miongoni mwa washirikina,
Iseme wasipoamini miongoni mwa washirikina hao, ishara hizo
ishara hizo ni ziko wazi za kuwa wao makafiri.
ni basi. Kwa hivyo Qur'ani kutaja Biblia inataja ili mkisoma Biblia aminini Qur'ani, kwa sababu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, ndivyo alivyoiteremsha Torati na Injili na Zaburi. Kwa hivyo kama ingekuwa kweli Biblia hiyo iko vile vile ilivyoteremshwa, mungeiamini Qur'ani. Lakini kwa nini hawaiamini? 2:121 Qur'ani al-Farsi.
Mchuzi ilikuwa tamu.
Mchuzi usifunge basi.
Aya, tuipige.
Nisomee Farsi. Aya, soma ipige.
Inasema kama tulivyompea Mtume Muhammad hii Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia wakaizingatia, wakaiamini na kuifuata, basi watapata malipo mema mbele ya Mwenyezi Mungu.
Iseme. Sante. Naam. Safi. Ndo hayo ambayo kwamba wanaelezwa kwa kuifuata Qur'ani. Lakini wewe ukiipinga hata kusema ni Biblia, ni Biblia, ni kwa sababu umejiwekea vitu zako kwa ajili ya maslahi. Twende Qur'ani sura ya 2 aya 121.
Inasema wale katika ahlal kitabi
Naam. Wale katika watu waliopewa kitabu,
tuliowapa Taurati, Zaburi na Injili, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
naam, na nini ikifanya nini? Kama utaisoma ipasavyo, ukisoma hiyo Torati, Injili na Zaburi
bila ya kupotoa tafsiri yake
bila ya kupotoa tafsiri yake,
na kuondoa hili na kuongeza lile,
kama mnavyofanya kwa Biblia, mnatoa hii, mnaongeza hii. Ndio maana hawaamini Qur'ani. Lakini mungeisoma inavyotakikana, wanafanya nini?
basi wao wataiamini hii Qur'ani wakasilimu.
Ufanya wakasilimu. Ndio hiyo inazungumziwa, si ambayo kwamba nyinyi mmeitengeneza na mkakaa chini na viongozi, ambayo inabadilika kila mwaka. Hii version wengine wanaleta, wengine version nyingine. Kanisa yenu mnatumia vitabu 66, Wakatoliki wanatumia vitabu 62. Ipi ndio Mungu aliandika kwa mkono wake mwenyewe? Na kuna nyingine 72. Sasa unajaribu kutuambia aliandika, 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 lakini haijatajwa ni Biblia. Na tangu lini Mungu gani akaandika kitabu akampatia nabii kitabu ikaandikwa ndani ya Biblia? Tena nabii anaitwa Esther. Esther aliestablish. Kuna nabii ambaye kwamba anaitwa Esther.
Kutoka wapi?
Kutoka wapi? Ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani yote na anampa habari za waliotangulia katika manabii. Na akitaja anataja mzazi anayemtaja anayemzaa nabii. Esther alizaa nabii gani? Akiwekwa ndani ya Biblia ama anawafundisha nini? Twende.
Inasema hivi,
Hiyo kitabu ya historia ya Kikristo aliyoisoma, kwa sababu hiyo peke yake ndio inaweza tetea Ukristo, inaweza tetea Biblia.
hii aliyoisoma,
Biblia yenyewe haiwezi tetea.
inasema ukurasa wa 69,
Iseme, soma ukurasa wake aliyosoma. Ukurasa wa 69 inasema nini?
inasema Martin Luther King aliyekuwa msomi mwingine wa Kikatoliki ndiyo aliyerekebisha na kuibadilisha Biblia kuwa vitabu 66 kutoka kwa vitabu 76.
Asante. Maneno ya Mungu hiyo. Twende. Akapunguza.
Inaendelea kusema kama hatua moja ya kumjibu Martin Luther King
Inasemaje? Kama hatua moja ya kumjibu ilikuwa nini?
alivyofariki, watu waliendelea kushikilia vitabu hivyo japokuwa havikuidhinishwa na Mwenyezi Mungu.
Havikuidhinishwa na Mwenyezi Mungu. Ni ile ile tu, ile ile tu uliyosoma.
Na ni kitabu yao. Sijui nisome 68 itakuwa tamu zaidi.
Tunaenda 68, twende ukurasa wa 68.
Inasema hivi, kanisa ilianza kuvitumia vitabu hivi pamoja na Biblia kuanzia karne ya kwanza kuendelea, lakini hakukuwa na makubaliano ya kwamba vitabu hivi vimetoka kwa Mungu.
Iseme kanisa kama safi. Naam, hakuna makubaliano yoyote. Kwa nani? Hakuna kabisa. Takbir. Alafu waandishi wenyewe wa Biblia walijua ni kazi ngumu, kwa sababu hawakupewa na Mungu. Twende dibachi, waseme wenyewe hii kazi ilikuwa rahisi.
Inasema
Je, ilikuwa wahi ama walikuwa lazima wakae wafikirie? Ndio maana shida hii unakuja kutusumbua hii mambo yote, kwa sababu ni akili ya mtu anakaa kufikiria, ndio mushkila. Twende iseme, sisi tukiambiwa tufikirie tunafikiria khalqu samawati, turudishe kwa Mwenyezi Mungu.
inasema hiyo kazi yenyewe,
Nyinyi mnafikiria vile mtaandika kitabu ya Mungu? Twende vitu.
inasema hiyo kazi yenyewe
Hiyo kazi yenyewe ya kuandika Biblia, waandishi wanasema nini?
haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi, ilikuwa yalifanya nini?
Matumizi mbalimbali yametumika katika janibu mbalimbali ya nchi hii.
Kwa nini?
Inaendelea kusema kwa mfano, ilikuwa hakuna budi kufikiria
Kwa mfano kufanya nini? Sasa unafikiria mambo ya Mungu alafu niambie ni kitabu ya Mungu nifuate.
ya kwamba jina la Mwenyezi Mungu
Tena kitu unafikiria katika kitabu cha Mungu ni jina yenyewe ya Mwenyezi Mungu liwe
litaandikwa katika Agano la Kale, liandikwe Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
au Tuone mmoja katika hao waliofikiria ni kina nani? Luka 1:1.
Tungemaliza.
Tutakuja kumaliza. Twende Luka 1:1.
Luka 1:1.
Yes, isiyo kasemekana wao tunawasomea, hatusomi kitabu ya kando, tunasoma kitabu cha Biblia tena Agano Jipya. Luka alifunuliwa ama ilikuwaje?
Onyango usiokote mawe.
Ala.
Oh, aendelea Luka 1:1.
Hawa watu wa baba unajua tena.
Imemuuma kidogo.
Twende vitu.
Inasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga taratibu
Iseme kwa kuwa watu wengi watu walitia mikono kutunga, si kufunuliwa, walitunga kwa taratibu. Twende.
mambo yale yaliyotokea katikati yetu, kama vile walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Safi. Naam. Mimi nami
Nimeona vyema
ameona, yani amesuggest, ameona ni opinion mzuri kwake kufanya nini?
mimi nami Luka
Mimi Luka nifanye nini?
nami kwa kuwa nimejitafutia
Kwa sababu nimefanya research mbili tatu.
ushahidi wa mambo yote taratibu, Theofilo mtukufu.
Sasa na mabarua nyingi kuliko vitabu za Injili. Barua ni nyingi sana kuliko kitabu aliyopatiwa Isa bin Maryam, kwa sababu ni mtu anakaa anafikiria, anaandika anawapea. Endeleeni. Mwingine anaandika anawapea. Endeleeni.
Hii umewaua sasa, wanatafuta kitabu kingine, na hiyo tunamaliza.
Lazima watafute. Tunaenda huko huko. Qur'ani uking'ang'ania sana tutakupa, kwa sababu Qur'ani imejieleza. Anashangaa kwa nini Qur'ani ni kitabu moja? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua inatosha. Qur'ani sura 26 aya 1 aya kwanza.
26 aya ya kwanza.
Inatosha kabisa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Na Biblia, nani alitoa ruhusa ikusanywe? Nani alisema zikusanywe? Kila nabii alikuwa anapewa kitabu yake kwa kaumu yake. Mbona ikachukuliwa ikakusanywa ikafanywa moja ndo? Kwa nini? Nani alitoa ruhusa ikusanywe vitabu ya manabii? Twende vitu.
26:1 anasema Al-Karim.
Iseme.
Inasema
Nini?
basi mimi
Naam. Hizi ni nini?
hizi ni aya za kitabu kielezacho kila kitu katika dini.
Za nini? Kinacho kila asi hata tuhitaji vitabu zingine, kwa hivyo usisumbuke sana, kila kitu imeelezwa. Nani ameielezea? 39:1.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam, ama 32.
32
Utakayofika kwanza, twende.
inasema sura yake ya aya yake ya kwanza kwenye 32 nimefika.
Naam.
Suratu Sajda.
Changamka.
Alif Lam Mim.
Naam.
Inasema uteremsho wa kitabu hiki.
Uteremsho wa kitabu hiki cha Qur'ani kiinue wakione bana.
Hiki.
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 Kimefanya nini?
Na hiki pia. Yote Hakina shaka kuwa kimetoka Mwenyezi Mungu.
hakina shaka. kwa Alafu anasema Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ambayo ametueleza ya Qur'ani imeandikwa kwa Biblia. Ati aliangalia huko ndo akope akaweka huko. Wewe unajua kuna mambo tumeelezwa hata Biblia mkikaa miaka 20 ya mwezi jua.
Usipoongelelea Hawa hapa sikai na raha.
Ay ay ay, Hawa nitakosaje? 23 ndio Qur'ani. Da. Twende vitu. Ati tulielezewa namna walivyoumbwa, namna ilivyokuwa. Nitakuelezea kila kitu.
20 ngapi?
23:11. Sikia Qur'an, sikia information. Biblia inakwambia watu waliumbwa, kulikuwa na mwanaume na mwanamke, wakapatiwa watoto wakazaa. Lakini Qur'an ikija kuna vitu ambavyo inakuelezea step by step vile unavyoumbwa ndani ya tumbo ya mama yako. Unafikiria Biblia iko nayo hiyo? Itoe wapi na si wahi? Hiyo ni wahi peke yake. Na wakati ambao inaelezea maneno hayo hakuna microscope, hakuna mwanasayansi hata mmoja. Na alisema ni nabii ummi asiyejua kusoma wala kuandika. Sikia mafundisho anayofundisha alafu niambie alitoa wapi. Twende vitu.
Inasema Anasema imekopi Biblia.
iseme.
Hii hakuna kwa Biblia.
Hebu tuambie kama hii iko.
Kisha tukamuumba binadamu kwa tone la manii.
Kisha Sikiza hiyo tone la manii lilifanyika nini?
Mbegu ya uzazi iliyowekwa katika mfuko yaliyohifadhika.
Baada ya siku 24 inakuwa baada ya siku 40.
Kisha tukalifanya tone hilo pande la damu.
Linabadilika, inafanywa mudghatan. Endelea.
Kisha tukalifanya pande la nyama.
Kisha hiyo mudghatan inafanywa ikuwe lahma.
Kisha tukalifanya mifupa hiyo tukaivika nyama, Kisha tukamfanya kiumbe kingine.
iwe ikavikwa nyama. Ndani hii inaelezewa vile kiumbe anaumbwa ndani ya tumbo ya mama yake kabla ya kuzaliwa. Wewe unakuja tu kuambiwa kwamba vile mtu alizaliwa, mtu wa kwanza ameumbwa, alafu unasema ndio kitabu ya Mwenyezi Mungu. Alafu huyu amekopi, anaweza kopi vipi vitu ambavyo hakuna hata kwa hiyo kitabu? Wewe unakopi kitu ambaye hakuna huko. Kwa hivyo hiyo ni hoja dhaifu na imekufa kifo cha mende, kitu ambayo inaleta shida kwamba Qur'ani sura 4 aya ya kwanza aya ya Nas ni aya sura ya 49 aya yake 11 13.
Asante sana. Enyi watu.
Anasema ati kama hatungesoma Biblia hatungemjua Hawa. Wewe. Yaani ndasha sijui saa zingine huwa anadanganya kwa sababu amelazimishwa, ama anadanganya kwa sababu hajui, elimu yake ni ndogo, ama ni kwa sababu gani sielewi, lakini najua kwa Qur'ani tumeelezewa ni tabia ya ahlul kitab. Soma.
Enyi watu.
Enyi watu.
Sijui kama ni mtu huyu. Enyi watu.
Enyi watu, ya ayuhannas, enyi watu.
Kwa hakika tumekuumbeni nyote Kwa yule mwanamume mmoja Adamu Na yule yule mwanamke mmoja Hawa.
inna kwa nani? na nani? nani? Unasoma kitabu gani?
Qur'ani.
Sasa mbona unasema lazima takbir? Wewe acha kupandisha jazba nyingi, tafuta wale wasijua Uislamu ndio wababaishe. Na elimu yako ndogo sana kubabaisha mtu ambaye anafahamu Uislamu. Nani aliyoandika? Twende Qur'ani. Baruani nipigie vizuri sura ya pili aya yake 183. Ati Qur'ani hii iliyoko hapa hivi haijaandikwa na kama imeandikwa si ya Muhammad. Wewe unaongea vitu ambavyo uelewi. Si ndio shida ya elimu ndogo sasa. Twende sasa 183. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Enyi mlioamini.
Safi.
Mmeandikiwa saumu.
Tumefanyaje?
Tumeandikiwa saumu kama walivyoandikiwa walio kabla yenu.
Naam.
Ili mpate kuwa wacha Mungu.
Tupigie ufafanuzi wake.
Inaendelea kusema kwenye ufafanuzi.
Naam.
Na kama tulivyokueleza katika sheria.
Kumbe ni sheria ndio inaandikwa, inaelezwa katika sheria kwamba kwa ajili ya maslahi ya jamii
kwa ajili ya maslahi ya jamii, na kadhalika. Tumeweka sheria ya saumu Hizi ili kuzitengeneza nyoyo za binadamu.
kufanya nini? Ili kuzitengeneza nyoyo za binadamu.
Na hii ni amri aliyoandika.
Ati nini?
Hii ni amri aliyoandika Mwenyezi Mungu.
nani? Takbir. Unataka nini nyingine? Ndio hiyo imeandikwa na aliandika ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Jalla Jalalu mwenyewe. Ulifikiria nitakupeleka kwa malaika sio?
Endelea kusema.
Iseme nini?
Baadhi ya watu wenye nyoyo ngumu, wenye nyoyo ngumu Wanazipinga hizi aya za Qur'ani kwa ajili ya maslahi yao tu.
ufanya nini? Qur'ani sura ya pili aya 96. Hiyo ipo hapo baruani 90 adui.
Inasema tarehe 97.
Mwenyezi Mungu alivyoiandika alimpatia nani amletee mtume wake? Twende alafu nirudi katika ile aya ya kusema kwamba makaratasi.
Tungeenda hiyo hii tumwachie akuje aitwe kwanza.
Hii nataka nipige maelezo yake kwa sababu bila yeye hataishi.
Hana ingine, usimalizie hii atapata ya kusoma, mwachie akuje asome.
Wacha tu nimalizie tu.
Aya inasema 97.
Iseme. Na
Nimekutetea bwana. 97 inasema hivi. Sema.
Unamtetea nini kwani ulibatiza?
Sema.
Twende.
Sema.
Sema.
Aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Wewe ukimfanyia uadui Jibrili hauna nini?
basi huyo ndiye aliyeteremsha hii Qur'ani.
Haitadhuru chochote kwa sababu huyo Jibril ndio aliyeteremsha Qur'ani. Aliteremsha wapi?
Inasema katika kifua cha mtume moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Nipigie sasa ufafanuzi.
Inasema ufafanuzi wake.
Naam.
Na baadhi yao
Baadhi yao
wanadai ya kuwa Wanapinga na kukataa kitabu cha Mtume Muhammad.
nini? Wanapinga utume Safi.
Kwa kuwa eti wao ni maadui wa Jibrili.
Kuna Jibrili
anayekufikishia hiki kitabu cha Qur'ani,
anayekufikishia hiki cha Qur'ani.
Basi sema ewe Nabii Muhammad, Uambie anayekuwa ni adui wake Jibril, basi vile vile huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Jibril haji na kitabu hiki kwa nafsi yake, bali amekiteremsha kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Safi. ila Hakuja usema huyo adui ndio ameteremsha, na ushakuelezea kabisa ni Jibril, tena kwa idhini ya Allah. Na ukisoma umalize aya, anasema hakuna unabii yote imetajwa wa Qur'ani ambayo imetimia. Kwanza mimi nakutolea latest ile inaendelea Gaza, Qur'ani sura ya 17 aya 7. Unaona nijaribu nini wewe?
Inasema Sikiliza hiyo.
Cash. Sikiza Ilitabiriwa Wayahudi watafanya ufisadi sana ndani ya Gaza na kuua watoto wadogo na wamama kwa ajili ya ile msikiti, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alituelezea zamani.
Unabii live.
Tuende vitu.
Inasema
wewe nakwambia ukija hapa toa hoja ya maana, usije ukababaisha kwa sababu hapo uko ndani ya Texas. Twende.
Inaendelea kusema 7 inasema basi mkifanya wema mnajifanyia wema nafsini mwenu, Na mkifanya ubaya mnajifanyia wenyewe.
iseme haya 7. Basi Shuka. Endelea.
Na itakapofika ahadi, fika ahadi, ahadi aliyosema Mtume Muhammad katika malipo yenu ya uharibifu mwishowe tukakuleteni watu wenye nguvu vile vile.
ati itakapo rudia kwamba ya safi
Inaendelea kusema kama mlivyofanya uharibifu mara ya kwanza,
sawa, kama mara ya kwanza walivyofanya uharibifu, mara ya pili na mara ya pili tena
na mara ya pili rudi tena kufanya uharibifu ya mauaji.
Waislamu wamerudi hawajarudi? Qur'ani imetimia haijatimia?
Hata simu ya Ndacha inajua hiyo.
Sasa nini?
Anaona.
Kwa nini Ndacha huwa anasema sema hivi? Kwa nini? Qur'ani sura ya 3 aya 68.
Inasema
78 79.
79 al-Karim.
379. Vizuri sana. Kwa nini anafanya mambo haya?
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim. 79 nimefika mwalimu wangu. Inasema hivi. Haiwi.
Haiwi.
Haiwi kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kitabu na hukumu.
Wewe 379.
Niko hapo.
71 samani. 69.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baadhi ya waliopewa kitabu wanapenda Wakupotezeni.
kufanya nini? Safi.
Lakini hawapotezi ila nafsi zao.
nataka
Enyi mliopewa kitabu, mbona mnazikataa aya za Mwenyezi Mungu?
safi, Sawa.
Hali ya kuwa Mnajua kuwa ndiyo haki.
mnafanya nini? Mnajua kuwa ni haki, mbona mnaikataa?
Enyi mliopewa kitabu, enyi mliopewa kitabu, mbona mnachanganya haki na batili?
mbona safi, Lima talbisuna alhaqa bilbatil, wa taktumuna alhaqa, na hali mnajua.
mnaficha haki hali mnajua, Inaendelea kusema na baadhi ya wale waliopewa kitabu Walisema kwamba
ufanya nini? tosha, nende kwenye Biblia sasa. Kwa nini sisi tunakataa? Na hatukatai kwa sababu ni kwa sababu tunakataa tunawapinga ama tunachukia. Sisi ni kwa sababu ya hoja zilizomo ndani ya Biblia ndo tunakataa. Mwenyezi Mungu akiwapea manabii wake kitabu Qur'ani aliteremsha iwe hakimu, ina hukumu. Hii iko sawa, hii haiko sawa, hii iko hivi, hii haiko hivi. Ndio maana kitabu moja na inatosha. Imetuambia hii haiko sawa. 8:8 kitabu cha Yeremia.
Inasema
nani alileta hii mushkila yote?
Mwasemaje?
Sisi.
Mwasemaje?
Sisi Na nini?
tuna Akili Na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Unasemaje? Sisi ndio tuko na Torati ya Mungu.
Lakini
kalamu
tazama, kalamu yenye uongo Ya uandishi imeifanya kuwa uongo.
ya nani? imefanya Torati Ameifanya Torati kuwa uongo. 4:10 Yeremia baba, 4:10 Yeremia nataka unisomee. Changamka.
Yeremia.
Kwa sababu wanasema Waislamu tumeruhusiwa kuongea uongo, kudanganya na nini. Lakini labda unaona mambo yenyewe, Mungu mwenyewe ndio inatoka kutoka kwake, utakubaliana nao vipi? Twende 10:4:10.
Nami nikasema, Bwana Mungu.
Akasema, ewe Mungu, umefanya nini?
hakika wewe Mungu Umewadanganya sana.
Sasa Mungu tena anadanganya kweli?
Watu hawa.
Ukileta hii tunakwambia hii si ya Mwenyezi Mungu. Hii hapana. Hii imebadilishwa. Waandishi wamekuongezea. Kwa sababu gani? Tuko na Qur'ani ambayo ndio inahukumu, inakwambia Musa alikuwa na kitabu kimoja. Hizi zingine mmejiletea wenyewe. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah. Takbir. Hii sauti haijafika hata mahali. Hebu tutayarishe koo vizuri. Kwanza imefika hiyo ujumbe, umefika ama hujafika? Umefika hujafika? Haya Waislamu, nataka tupige takbir moja. Hii nataka ifike. Hii nataka hii takbir sauti insha Allah ipokelewe na malaika wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunamtangaza Mwenyezi Mungu, na pili ujumbe ufike mbali. Kwa hiyo tutayarishe koo inshallah kwa ajili ya Allah. Wazee wamekauka koo hapa kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo leteni maji kidogo. Waislamu, takbir! Kijana huyu nafikiri tumemsikiliza vizuri na amefunika magugu. Sasa tunawapea Wakristo dakika 10 waje. Kwa hizi dakika 10 labda watakuwa wamebadilisha msimamo, sijui. Waje watueleze. Unajua Mwenyezi Mungu anaweza akafanya nini? Akabadilisha nyoyo za watu, si ni kweli? Huenda labda wakabadilisha nyoyo. Naona anakuja mchungaji hapa Onyango kwa dakika 10 aweze kuizungumzia imada kati ya Biblia na Qur'ani. Kipi kitabu cha Mungu? Karibu sana mchungaji kwa dakika zako 10.